Karibu sana mtazamaji katika kipindi chetu cha Covid Talk. Siku hii ya leo tumebahatika kuwa katika hoteli moja mashuhuri sana. Hoteli yenyewe inaitwa Sisters and Spa. Hoteli iko Mombasa, mahali panaitwa Bamburi. Ukifika mahali panaitwa Mtambo ama kwa Bulo, stage ya Mwembeni, utaona hoteli yenyewe. Ni hoteli kubwa sana, iko na swimming pool, iko na restaurant, chakula, iko na spa. Ha? Ni hoteli ambao ukifika huwezi kuaibika. Leo nitabahatika kula plata. Kwa majina najulikana kama Catherine Buluma, nikimkaribisha mgeni mheshimiwa kwa jina Joyce Mzungu. Karibu sana madam.
Asante Madam Catherine.
Aha, utaweza kujitambulisha wewe ni nani katika nchi hii yetu ya Kenya? Sijui unajishughulisha na nini katika nchi hii yetu ya Kenya, tukiwa tunaongelea masuala ya COVID. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu kamili naitwa Joyce Mzungu, lakini nina jina langu la ucheshi sana ambalo nalipenda.
Naam. Aha.
Naitwa American Lady, born 100% cash without credit, born in Kenya by mistake.
Eish.
Napenda sana hilo jina.
Unajiita hivyo kwa sababu ya urefu ama sura ama we ni mweupe ama ni vipi? Mbona unajiita American Lady?
Nimejiita hivyo American Lady kwa sababu jina langu la mwisho naitwa Mzungu.
Oh.
Babangu ni mzungu.
We. Kwa hivyo we ni mzungu Mkenya.
Ni mzungu Mkenya.
Karibu sana katika Raia TV. Tunaongelea masuala ya COVID. Sijui wewe unajishughulisha na nini katika nchi hii yetu ya Kenya?
Mimi ni mshonaji na nilikuwa nimeajiriwa na kampuni za EPZ.
Naam. Yes.
Nilikuwa nafanya Simba Apparel Unit 2.
Aha. Mhm.
Lakini ilipofika kuanzia mwaka wa 2018 nikaona haitanipeleka mbele hiyo EPZ.
Mm. Aha.
Itanimaliza kipawa changu na mimi nikajua nina kipawa.
Naam.
Sasa nikaanza polepole kuhamasisha watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 5 mpaka umri wa miaka 17.
Mhm. Mm. Kuhamasisha kushona ama kufanya kitu gani?
Ninawahamasisha kuhusu watoto wajue vile wanaenda shule, watoto waende shule, wajue kwa nini wanaenda shule, umuhimu wa kwenda shule, wa elimu na faida zake, faida za elimu.
Okay. Umuhimu wa kwenda shuleni, umuhimu wa elimu yani. Naam. Mhm. Mhm.
Pili, nidhamu.
Mhm.
Wajue nidhamu ni nini na faida za nidhamu ni nini.
Kweli.
Tatu, hawa warembo wetu ambao wasichana wajiepushe na mimba za mapema, wajue vile watajiepusha na mimba za mapema.
Mm. Mm. Ni kweli. Ni vyema sana.
Kuna hawa vijana wangu pia, ni vijana wote, hata siku hizi wasichana wameingilia mambo na mguka, wajiepushe na mambo na madawa ya kulevya.
Ni kweli. Mhm.
Alafu na hili janga la ukimwi ambao ni HIV and AIDS.
Mhm.
Ajenda zangu ni tatu katika hawa watoto.
So kwa ufupi, wewe uko na chama, kikundi, bado sijakuelewa. Yani ni movement ama ni vipi yani, ama ni CBO ama ni kitu gani yani?
Ni CBO.
Unajiita nini? Inaitwa
Mwamko wa elimu CBO.
Mwamko wa Elimu CBO.
Wa elimu.
Iko upande gani?
Iko county sub county ni Changamwe, ambao tunapatikana Airport Ward, tunapatikana pia Jomvu sub county, tunapatikana Miritini Ward na Jomvu Ward.
Aha. Mhm. Naam. Mm.
Nina vikundi vitatu sana.
Ume spread wings kweli kweli. Aha.
Nina watoto 351 kwa sasa ambao najishughulisha nao kuwasaidia.
Aha. Oh. Okay. Unawasaidia kivipi? Uko na wafadhili ama unawasaidia tu kivipi yani? Ningependa kuelewa vizuri.
Kwa sasa sina mfadhili yeyote, lakini watu kwa members 166.
Mm. Mhm.
Sasa wale members ndio huwa tunajitolea ku donate.
Mhm. Mhm.
Tunaenda through donating.
Mhm.
Tuna donate kama tunaona tunaweza kupeana chakula, tunapatia chakula wale watoto.
Naam.
Na wale wasichana tunawapatia pads.
Mhm.
Kwa kila mwezi tunahakikisha tunapeana pads na chakula kidogo, japokuwa si kingi kwa sababu wale members wamekuwa affected na hii COVID.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wengi hawana vibarua. So sasa hii imekuwa chini sana ile hali ya kuwapatia chakula, lakini tunajikakamua hivyo hivyo.
Mm. Kwa hivyo ulianza kabla ili janga la corona ama ni umeanza kuhamasisha mambo haya after corona kuingia?
Nimeanza kabla corona, maana nilianza 2018.
Naam. Okay.
Kwa sababu niliona hapa pwani mwanzo, kitu ambayo ilinigusa zaidi kuanza hii CBO, nimeona hapa kwetu pwani elimu iko chini.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nataka niinue ile elimu, maana hawajajua umuhimu wa kwenda shule na umuhimu wa elimu.
Mm. Na sasa wewe unasema ulianza 2018 na hili janga limekuwa mwaka uliopita na mwaka huu wa 2021, na sijui umeonaje rate ama ukubwa wa hizo pregnancies, HIV and AIDS na mambo mengi, mambo ya kula muguka. Sijui umechukua hatua gani haswa kuzidisha kuhamasisha, maana imekuwa zaidi kupita vile ilivyokuwa hapo awali. Sijui umechukua hatua gani
Kwa wakati huu mgumu wa COVID imekuwa changamoto kwangu sana, maana watoto wengi wako majumbani na wazazi nao hawana vibarua, wanatoka usubuhi kwenda kujitafutia.
kweli? Mm. Mm.
Sasa utapata watoto mwanzo wanaachwa peke yao, maana tulikuwa tumetegemea walimu na watoto hawako shuleni.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Sasa nimepata challenge sana ya kuwa sasa watoto ni lazima, nilikuwa nawakusanya kwa weekend, Jumamosi na Jumapili, lakini ilibidi nawachukua kuanzia weekdays, kuanzia Jumatatu, kwa sababu ni wengi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tuna 5 session.
Mm.
Tunaanza saa 3.
Mm-hmm.
Tukianza group ya kwanza saa 3, wanatoka saa 5.
Mm.
Group ya pili inaingia saa 7, wanatoka saa 9.
Mm.
Na group ya tatu inaanza saa 10, inatoka saa 12. Hizo ni group tatu za Saturday.
Kwa hivyo uko na center ama specific place watoto wanakuja wanajua, ama unazunguka vijijini ukiwatafuta ukiwaleta?
Mimi sizunguki vijijini, bali tuna specific place.
Aha.
Tuna mahali ambapo tuna base, wanajua tu mimi time yangu ni kuanzia saa 3.
Mhm.
Wanakuja mahali ambapo tunakutania. Na sisi eti tuna nyumba ya kwa tunakutania.
Mhm. Mm. Mhm.
Sisi tulikuwa tumejitolea na watoto pia walikuwa wamejitolea. Tuko kwa chini ya mti tu, tuko kwa chini ya mwembe na tunafanya shughuli zetu hapo na tunamalizia, tunaondoka, wanaingia wengine hivyo hivyo mpaka ifike jioni ili wasipate kuzunguka wale watoto.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Sasa wako na uniform ile, ukipita njiani unatambua kwamba hawa ni watoto wako kwa kikundi chako, ama ni vipi yani?
Yes, wana t-shirt ambao utapata ina logo yake ya Mwamko wa Elimu, na huko nyuma pia imeandikwa Mwamko wa Elimu, tuko macho pwani.
Mwamko wa elimu. Mm. Hey. Ati imeandikwaje?
Tumeamka sasa hivi. Mwamko wa Elimu group, tuko macho pwani, tumeamka sasa hivi.
Aha. Eh. We. Mko macho pwani na mmeamka saa hii.
Yaani tuko macho tu pwani, maana yake yani tumeamka sasa hivi, maana wa pwani tulikuwa tumelala na elimu, lakini sasa hivi tumeamka, tuko macho pwani.
Oh. Asante. Asante, hatulali tena pwani.
Hatulali tena pwani.
Ah. Hongera dada, ni kazi nzuri ambayo unafanya. Na sasa katika hiyo hali unahamasisha mambo ya corona, unawaambia mambo ya kuzingatia usafi ama ni vipi?
Yes, ni lazima huwa naanza na mambo ya corona. Huwa nawaelezea sasa hivi, kwanza mko nyumbani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya corona.
Mm. Mm.
Ni lazima mzingatie usafi, maana tulikuwa hatuna ule usafi wa hali ya juu, lakini sasa hivi mpaka muwe na usafi wa hali ya juu.
Mhm. Ni kweli.
Ni lazima ukiingia hapa, hata ijapokuwa ni mahali chini ya mti, lakini ufike hapa na maski yako.
Mhm. Mm. Mm. Ni kweli.
Mimi mwenyewe najitahidi, huwa nina mitungi ya maji, nabeba hiyo mitungi ya maji, nawawekea mitungi ya maji.
Mm. Mhm.
Wakifika wanaanza kunawa mikono yao na sabuni, ndio tunakaa, tunatandika mikeka yetu, tunakaa, tunaendelea na kazi yetu.
Kuwa naosha kwanza. Mhm. Mhm. Mm. Ah.
Lazima nianze na mambo na COVID, ndio baadaye niingilie zile ajenda zetu.
Mhm.
Na kuna hawa wadogo ambao wana kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10.
Mhm. Mm. Mm.
Siwezi kuwagusia mimba za mapema wala madawa ya kulevya wala HIV and AIDS.
Mhm. Mhm.
Wale ajenda zao ni mbili peke yake.
Mm. Mhm.
Wajue watoto wanaenda shule na nidhamu peke yake na usafi.
Mhm. Na usafi.
Na kuna wale ambao kuanzia miaka 11 mpaka miaka 17, wale ndio wana ajenda 5, na pia mpaka nao wanaanza na mambo na COVID.
Mm. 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 Mhm.
Wanajua ajenda watoto waende shule, nidhamu, wajiepushe na mimba za mapema, madawa kulevya, HIV and AIDS na mambo na COVID, wa usafi.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Na sasa kwa sababu mnasema mko watu wengi, umekuwa na uwezo wa kuwalisha kwa sababu watoto wengi wamekuwa wakikuja unawafundisha, umekuwa unaweza kuwalisha kwa sababu wako na sessions, sio? Unawapikia chakula wanakula, ama unawapatia chakula wanaenda kula nyumbani, ama ni vipi? Kwa sababu wazazi wengi wamekuwa wameathirika sana, hawana chakula, hawana, I mean, hawana uwezo wa kwenda kutafuta kazi kwa sababu kulikuwa kumefungwa.
Sijui umekuwa na njia gani ya kupata chakula wewe?
Sisi tulikuwa tuna donate, tukidonate, tukimaliza mafundisho yetu tunapeana hata kama ni paketi moja moja ya kilo moja yule mtoto akapate riziki kwa nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Saa ingine tunajaribu kusukuma hata serikali, lakini kusema ukweli nilijaribu kusukuma serikali, hakuna mwenye ambaye alinisaidia kwa upande wa serikali.
Mm.
Tunajikakamua tu sisi members, tuko members 166.
Mhm.
Tumejitolea, wengine hawana kazi, wengine wana kazi.
Mm.
Sasa yule ambaye ana kazi anatoa zaidi kukava yule mwenzake ambaye hana kazi, ili tusaidie hawa watoto.
Mm. Mhm. Okay, ni kweli. Okay. Na umeona kwamba umeweza kuingia vijijini, unaona kama umesaidia pakubwa, sio?
Nimesaidia kwa pakubwa sana na wamependa huu mradi, na hata sasa hii bado naitwa kwa vijiji vingine, lakini sasa kwa sababu ya kuwa ni sisi members wenyewe ndio tuna donate na hali imekuwa mbaya, tumeanza kusitisha kidogo mwanzo, tuone vile hali kama itakuwaje kwa huu mwaka, ndio tuendelee kutembea.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Maana hata sasa hii tarehe 14 tunaingia Kwale County, mwezi wa pili tunaingia Kwale County.
Mm. Mhm.
Tumeitwa Kwale County maana tumeanza kusikika na kujulikana, watu wa Kwale wanao wamependa huu mradi, tutaingia Kwale County sasa.
Hongera. Mm. Mhm. Hongera mama, hongera.
Asante.
Na wewe kama mama, mm? Tumeona mambo ya COVID vile yameaffect haswa young girls. Wengi wamepata mimba za mapema, wengi vile shule zimefunguliwa hawajaenda shuleni. Vijana wengi wameacha masomo, wameingia kula mogokaa na uraibu, kwa sababu uvivu tuseme umewakolea sasa, hakuna kurauka tena kwenda shuleni. Sijui kama watoto hao umewatambua, wale wamepata ujauzito wakiwa wadogo, sijui kama umewatambua, sijui kama unawaongelesha, na hata boys wamekuwa affected, sijui kama umechukua hatua gani.
Kwa upande wangu ile group ambayo niko nayo niliitunza vizuri, sijapata hata mmoja.
Mm.
Nashukuru hiyo group yote niko nayo, lakini wale ambao si hawako kwa ile group yangu, nimejaribu kuona jambo kama hilo, nimejaribu kuongelesha mtoto, nimejaribu kuongelesha pia mzazi, najaribu kuwasaidia pia, maana mzazi anasema sikujua, na mimi nimegundua kuna wazazi ambao hawawezi kukalisha mtoto kumpatia mawaidha, wanamuogopa mtoto.
Hongera. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ni kweli. Aha.
Na kuna wazazi ambao wamebeba watoto vifuani, yani hawapendi kuambiwa mtoto ana kosa fulani, amefanya kosa fulani.
Mm. Mm.
Akisikia mtoto wake ametajwa na kosa fulani anakataa kabisa, anamtetea.
Anamtetea.
Sasa ile hali nimejaribu kuivumilia na nimejaribu kuitafutia dawa yake na nimepata dawa ni kukalisha wazazi, kuhamasisha paka wazazi sasa.
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Hiyo ndio dawa ambayo nimeipata sasa. Sasa hii pia mimi nimejaribu kukusanya wamama wenzangu kuwahamasisha vile ambavyo mtu atakaa na mtoto wake kulea, maana wengi wakiwa makazini wanalelewa na wale wamama walezi, na kila mtu ana tabia yake.
Mm. Mhm. Kulea, kulea. Mm. Mhm.
Yule mama mlezi hujua ana tabia gani, pengine ni mtu wa kutukana, huwezi jua na wewe unashinda kazini.
Mhm. Kweli. Mhm.
Sasa huwa najaribu pia nao kuwaelimisha wale wazazi wajue kuwa mtoto ni lazima akalishwe, hata kama ni mara moja kwa wiki, lazima umkalishe.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto huwa hazaliwi na kujua kila kitu, ni wewe mwenyewe unavyomtrain na unavyomlea ndivyo akuavyo, kwa sababu tunaambiwa samaki mkunje angali mbichi.
Mhm. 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 Mbichi kabisa.
Sasa seti ni samaki, ni ule ulezi wako utakavyomlea ndivyo navyo atakavyokuwa.
Ni kweli. Mhm. Atakavyokuwa. Na sasa wewe katika hilo swala haswa la mimba ya mapema, mimba za mapema actually, na vile vijana wametokomea katika uraibu, wameacha mambo ya shule, unaona kama serikali imechukua hatua gani? Unaona kama serikali imefanya bidii enough ya kuweza kusaidia hawa watoto ama kuchukua hatua yoyote ambayo inayostahili kusaidia jamii?
Kwa upande wa serikali naona hakuna kazi yote wamefanya kupitia hawa watoto.
Mm.
Hawajasaidia chochote kabisa.
Mm.
Hakuna msaada, maana sasa kwanza ndio imezidi.
Mm.
Ukiangalia zile nyakati za nyuma na saa hii wakati wa COVID na watoto walikuwa hawaendi shule, ndio wamezidi watoto.
Mm. Mm.
Maana wale watoto wanaiga wale ambao walikuwa wanashinda mtaani wa pengine wamemaliza kusoma.
Mm.
Wanaiga kupitia hao watoto wenzi wao. Na hawa wasichana wetu nao mtu anajaribu kuiga pia.
Mm.
Anasema mbona na nini mwenzangu ana boyfriend, Pia mimi lazima nami wakati huu niko free, siendi shuleni, nitatafuta boyfriend.
Mm.
Kuna wengine si kupenda kwao, ile shida yule ndani ya nyumba, ule umaskini unamsukuma kwa sababu mama hana kazi, baba hana kazi.
Ni kweli. Mm. Inamsukuma.
Sasa ile shida ya pale ndani ya nyumba inamsukuma, anajaribu yeye naye kujitafutia.
Mm.
Sasa ile hali ya kujitafutia ndio anajipata anapata ile mimba, ujauzito wakati si wakati wake.
Mm. Mm. Huo ujauzito. Na ushawahi kujaribu kufata maybe viongozi uone kama wanaweza kuingilia kati?
Nimejaribu MCA wangu, nikaenda kwa mbunge wangu ambaye ni Omari Mwinyi na MCA wangu ni Ibrahim Bomoa.
Mm. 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 Mm.
Nimefika mpaka kwa 001 ambaye ni Hassan Ali Joho.
Mhm.
Nimemfikia, lakini ni kama hizo ripoti zangu hawazipati.
Okay. Mpenzi mtazamaji, wacha na sisi tuweze kupumua kidogo, tunarudi baada ya muda kidogo. Usiende mbali.